Mashekhe, nafikiri huku nyuma mliwahi kusoma kwenye kitabu cha Riyadh Salihina kwenye kile kisa cha Kaabi bin Malik. Anasema ile vita ilipigana katika wakati wa kiangazi, ilikuwa na shida ya maji, njaa kali, na walikumbana na safari ndefu kutoka Madina mpaka Tabuki, si safari ndogo. Tunafahamiana? Ni wakati wa kiangazi, joto kali, maji hamna. Yaani masahaba wanasimulia walipigwa na kiu mpaka mtu roho inataka kutoka kwa kiu, na maji hawana, mpaka walifika masahaba baadhi yao wakichinja wale wanyama, tunaelewana eh? Kwenye ule utumbo ule ukipasula, si kuna utumbo ule, walikuwa wanakunywa ule kwa sababu ya kiu. Mtu anafika kusema, anasema hivi kweli si ndio tuko na mtume kweli, mtume wa Mungu? Walikuwa na kiu kile cha kuwatoa roho, wanafika kunywa vini tunasema vinyesi vya wanyama eh? Tukisema vinyesi inakuwa sawa sawa. Vinyesi tuseme vinyesi, utumbo au nini eh? Farthi ile, farthi. Yaani ukichinja kama ni mbuzi kama ni ng'ombe, kule kwenye ule utumbo si kuna tuiteje? Na tuite maji maji. Bwana si maji bwana. Si mshajua, hakuna mmoja hata mmoja alikuwa hajui. Waweza kunywa ile we? Watu wamekunywa ile sasa. Kwa sababu ya kiu. Anavamia mtu ile. Pa, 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 angalau apunguza kiu. Sio kaniuliza sanati, ile sinati tushasoma kwenye fikihi kule kwamba nini vinyesi vya wanyama ambao yukalu lahmuhu, tumesoma eh? Ili swali moja mkiniuliza tena hili itakuwa sasa mtanionyesha kwamba kumbe kule nyuma hamjafahamu kwenye darasa yetu ya fikihi tunaosoma. Walikuwa wanakunywa mpaka Abu Bakar kamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, alasta binabii, kwani wewe si mtume? Mimi mtume. Wewe si una nafasi ya kumuomba Allah na akatufanyia takhfifu? Roho inataka kututoka kwa kiu. Mtume amuuza Abu Bakar, ndio unavyotaka? Ambia ndio ninavyotaka. Mtume akanyanyua mikono, haikushuka chini ila Allah alileta mvua, watu wakajaza mahodhi. Lakini hapo watu weshakunywa miutumbo sana. Ile shida mtu alionayo anapata kujua, hivi mimi ndio kweli niko na mtume? Kweli ndio tuko kwenye haki kweli? Mtu anataka anakaribia kusepa aende kwa makafiri. Wao wana vyakula, hawana hiyo njaa hiyo na kiu. Shekhe, yani unafika pahala unakumbana na dhiki, unajiuliza hivi kweli mimi ndio niko kwenye haki? Ndio kweli niko kwenye dini ya Mungu airidhiayo kweli? Huyo Mungu aliyemiliki kila kitu, halafu sie tuna kiu cha taka tutoa roho. Ndio kweli twatetea kweli tuko kwenye haki sisi kweli, au wale wenzetu ndio wenye haki ambao hawana hiyo shida? Yani unafika pahala kama wapata mashaka hivi. Allah asema kawasamehe. Wanakaribia waache dini watu waende kwa makafiri. Kada yazighu kulubu fariqi, ilikaribia yazighu kulubu, yani kupotoka nyoyo za fariki, kundi zima, kwa sababu ya shida. Shida mtihani, shida mtihani.